Michezo ya Jumuiya ya Madola ya mwaka 2026 haina uhakika wa kufanyika baada ya jimbo la Victoria la Australia kufutilia mbali mipango yake ya kuwa mwenyeji wa michuano hiyo kutokana na kuporomoka kwa bajeti. Shirikisho la michezo ya Jumuiya ya Madola CGF tatizika kupata mwenyeji kabla ya jimbo la Victoria kujitolea mnamo Aprili mwaka 2022, lakini waziri mkuu alisema gharama iliyokadiriwa sasa imeongezeka mara tatu na kuwa ghali mno kwa serikali kubeba mzigo huo. Shirikisho hilo iliita uamuzi huo kwa kukatisha tamaa sana na kusema imejitolea kutafuta suluhu. Michezo ya Jumuiya ya Madola imewahi kufutwa tu wakati wa vita vya pili vya dunia. Mkuu wa jimbo la Victoria Daniel Andrews Jumanne alisema Victoria alikuwa mwenyeji mwenye furaha kusaidia alipofikiwa kuwa mwenyeji mwaka jana, lakini sio kwa gharama yoyote. Waandalizi awali walikuwa wamekadiria tukio hilo lililoandaliwa katika miji yote ikiwa ni pamoja na Geelong, Bendigo na Ballarat ingegharimu dola bilioni 2.6 ambazo ni sawasawa na pound bilioni 1.4 sawa na dola bilioni 1.8 na serikali ya jimbo ilikuwa imechukulia kama faida kwa mikoa. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia kwa habari zaidi. Unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.